Okay, karibu tena kwenye kipindi cha Bongo Buzz. Kama kawaida tunakuletea trending stories, unajua za kibongo bongo na international news. Utakuwa na host wako Emiliana, unaweza ukanipata kwenye social media at ts_emilove. Vile vile unatupata kwenye social media platforms zetu IG, TikTok, Facebook at EXL Media TZ na YouTube at EXL_media. Stay tuned, tunakuletea habari zote hapa hapa Bongo Buzz. So tuende kwenye mapumziko mafupi, then we're gonna be back. Okay, welcome back mtazamaji wa Bongo Buzz. Story ninazokuletea leo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa inamhusu bidada Zuchu. Umeona kulikuwa kuna debate iliyoanza huko Twitter kuhusiana na Zuchu na Lady Jaydee. Alafu story ya pili ninayokuletea inahusiana na auditions, tarehe za auditions za BSS Bongo Star Search. Story ya tatu nayokuletea inahusiana na Trace Awards Summit, okay? Na story ya nne nayokuletea ni kuhusiana na Diamond Platnumz kumsaidia Mzee Makosa. Alafu story ya tano inamhusu Rosa Ree na penzi jipya. Alafu international news nazokuletea leo, ya kwanza kabisa inamhusu rapper PDIDY. Alafu story ya pili inamhusu rapper Trina na sifa alizompatia Nicki Minaj, au sio? Then tuende kwenye break fupi, alafu we gonna be back na story ya kwanza. Okay, welcome back mwanafamilia wa Bongo Buzz. Story ya kwanza kabisa nayokuletea leo inahusiana na debate kati ya Zuchu na Lady Jaydee. Umeona eh? Ugomvi huo ulianza huko Twitter, watu walikuwa wanaongea kwamba okay, Zuchu ni zaidi ya Lady Jaydee na amemzidi Lady Jaydee kwenye mambo mengi. Lakini sasa ni kama vile yani watu wanashindwa kumpa maua yake Lady Jaydee. Umeona eh? Lady Jaydee ni legend. Amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu sana. Alafu kipindi hicho kulikuwa hakuna social medias au mambo kama hayo, lakini watu walikuwa wanamjua Lady Jaydee ni nani. Umeona eh? Na pia yani huwezi ukatoa huwezi ukampa sifa Zuchu alafu at the same time ukamshusha Lady Jaydee. Na kuna vitu ambavyo bila Lady Jaydee kuvifanya maybe Zuchu leo hii asingeweza kufanya kwa sababu yeye ni mkongwe kwenye muziki, au sio? Na vile vile Zuchu ameweza kuwa na social media na yeye mwenyewe kuongea kwamba ni kumvunjia heshima Lady Jaydee kumfananisha yeye na Zuchu. Hao ni wasanii tofauti na kila mtu anashika nafasi yake kwenye Bongo Flava na kwenye muziki wa hapa Tanzania. Kwa hiyo mpeni maua yake, mpeni Lady Jaydee maua yake yanayostahili, au vipi? Story ya pili nayokuletea leo inahusiana na auditions za BSS Bongo Star Search. Tarehe zimeshatolewa, kwa hiyo guys, kwa mtu anayetaka kwenda ku audition, tarehe ni kama zifuatavyo. Kwa Arusha tarehe itakuwa kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 10. Alafu Mwanza kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 17. Then Kampala kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 24. Alafu Nairobi kuanzia tarehe 29 na mpaka tarehe 30. Babati kuanzia tarehe 7 Disemba mpaka tarehe 8 Disemba. Alafu Dar es Salaam ambapo ndo itakuwa ni sehemu ya mwisho kwa audition itakuwa kuanzia tarehe 13 Disemba mpaka tarehe 15 Disemba. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anataka kushiriki kwenye Bongo Star Search mwaka huu, nenda ka audition, huwezi ukajua, unajua bahati yako imelalia wapi. So guys, twende kwenye break fupi alafu we gonna be back. Au sio? Okay, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Bongo Buzz, okay? Story ya tatu ninayokuletea leo inahusiana na Trace Awards Summit. Kwa mwaka huu guys, tumepata bahati kubwa sana Watanzania, na sisi tuna mziki wetu wa Bongo Flava unaanza kutoka nje na tunaona kama nchi zingine zinaanza kuchukulia serious kidogo, au sio? Sasa Trace Awards Summit zitafanyikia huko Zanzibar kwenye Mora Hotel ambayo itafanyika mwakani Februari tarehe 24 mpaka tarehe 26. Na kwenye Trace Awards Summit mwaka 2025 Bongo Flava imepewa kategori yake. Ina maana watu watashindania kwenye kategori ya Bongo Flava, au sio? Kwa hiyo mziki wa Bongo Flava unazidi kukua na unazidi Kufika juu zaidi kimataifa, na hiyo inazidi kujenga faith kwamba labda na sisi siku moja tutakuja kujulikana kimataifa, au sio? Story nyingine nayokuletea leo hii inamuhusu rapa Rosa Ree. Rosa Ree bana hana bahati kwenye mapenzi. Yaani mambo mengi yamekuwa yakitokea back to back to back. Kapata mimba na yule fiancé wake aliyopita, walikuwa mpaka engaged, ila for some reason harusi haikutokea. Sasa saizi tena kaja na penzi jipya. Hajaonyesha sura, kaonyesha mkono wa mzungu. Watu mashabiki wamekuwa wanahisi labda ni jibaba hilo la wazungu, kwa sababu watu wengi siku hizi, yani social media, unaona mdada mweusi yupo na mzungu, wengine wanahisi labda ni kiki au ndo jibaba jipya au ni mahusiano tu, labda kapata mtu mpya. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi utazipata hapa Bongo Buzz, na achia comment yako hapo chini, toa maoni yako, then tutakurudia. Okay, kwa story namba 5 nayokuletea leo inamhusu Diamond Platnumz. Wiki hii Diamond Platnumz alienda kumuona kuna huyu mzee Makosa. Umeona eh? Kama jina lake Mzee Makosa amefanya makosa mengi sana kwenye ujana wake. Alikuwa tajiri, then kila kitu kikaa kimeisha, yani maisha yake yakawa duni, umeona eh? Na shida ambazo alipitia aliziongelea kwenye social media, na inaonekana hicho kitu kilimgusa sana Diamond Platnumz, ndio maana yeye kama yeye alienda kumuona na akamzawadia mzee huyo milioni 10. Na mzee Makosa akasema kwamba hela hiyo ataanza kuinvest kwenye biashara yake ya miti ambayo ndo anaenda kuianza. Unajua inafurahisha sana kuona msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, ila pia anaweza kwenda kuona watu wenye uhitaji, na inaonyesha kwamba Diamond Platnumz anaona na anajali watu, sio kwamba kila muda tu yeye yupo busy na entertainment na mambo kama hayo, ila pia anaonyesha side ya utu na kwamba yeye anaamini kwenye misaada na kusaidia watu ambao wanahitaji msaada. So guys, stay tuned, tutarudi back na international news, news za kimataifa. Twende kwenye break fupi, alafu we gonna be back. Okay, karibu tena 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 mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. International news ninazokuletea leo. Story ya kwanza kabisa inamhusu rapper P Diddy, okay? Kama tunavyojua kesi ya P Diddy ni ongoing. Umeona eh? Kumekuwa kuna story nyingi sana, kesi zinazidi kuongezeka kutoka kesi 100 mpaka kesi 120, na sasa tena tunasikia kuna kesi nyingine 80 zinaongezeka. Ina maana zinaenda mpaka kwenye kesi 200, inawezekana zaidi zinaendelea. Sasa story zilizoibuka wiki hii ni kwamba P Diddy alikuwa anataka urafiki na royals wa huko United Kingdoms ambao ni Prince Harry na Prince William. Umeona eh? Kwa wale watu ambao hawaelewi ni kwamba United Kingdoms mpaka leo hii wanatumia kings and queens, ina maana mfalme na malkia, sio kama sisi ambavyo tunatumia rahisi. Kwa hiyo P Diddy alikuwa anajaribu kutengeneza urafiki kati ya kwake yeye na Prince Harry na Williams. Alitoa kwa muda wa miaka 2 alitoa invitations zaidi ya 10 kualika wale royals Prince William na Harry kwenye party zake hizo ambazo zimepelekea kwa hiyo kesi sasa kukua. Na ina maana kutokana na hizo invitations alizozitoa, hata mara moja hao Prince Harry na William hawakuzijibu. Kwa hiyo inawezekana labda wangejibu, wangeenda kwenye hizo parties, tungekuwa tunaongelea mambo mengine leo hii. Na inawezekana labda wenyewe kwa sababu ni watu wa rank kubwa, stories za P Diddy lazima watakuwa walizisikia na wanajua lazima kwamba wakiwa associated na P Diddy inaweza ikawaletea matatizo kwenye familia yao, au sio? Okay, story namba 2 inayokuletea leo inamuhusu rapper Nicki Minaj na sifa alizopewa na rapper mwingine Trina na rapper Eve. Kwa wale wapenzi wa reality TV za Marekani, kama labda mtu ambaye alikuwa anafuatilia Love and Hip Hop, rapper Trina yupo kwenye Love and Hip Hop na naye ni rapper kutoka Marekani, na alikuwa anampa sifa zake Nicki Minaj. Unajua eh? Sasa kwa watu wanaofuatilia fuatilia news za huko international news, umeona eh? Watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kumshusha Nicki Minaj na kuongea kwamba labda yeye hastahili kuwa kwenye situation ambayo yupo sasa hivi kama one of the best rappers duniani. Sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akamzidi kwa sifa au kwa qualifications ambazo Nicki Minaj anazo kwenye rap career. Sasa rapper huyo Trina alitoa comments zake moja mbili tatu kuhusiana na mwanzo wa Nicki Minaj alivyoanzaga kusainiwa na Young Money, Na kuanza career yake ya rap, kulikuwa kuna maneno mengi sana yalikuwa yanasambaa kwamba yani nini ambacho, what is special about Nicki, yani ni nini ambacho kimefanya mpaka Lil Wayne amchague Nicki out of rappers wote wa kiume na wa kike, umeona eh? Lakini sasa Trina yeye kwa mara ya kwanza tu alivyokutana na Nicki alijua kwamba there is something special about Nicki, kwa sababu watu wengi sana, wasanii wengi sana wanajaribu kutafuta flow zao wakianza mziki, ila Nicki alikuwa anajua nini ambacho yeye alikuwa anataka na she was hungry from the get go, umeona eh? Sasa rapa huyo alikuwa anaongea kwa rapa huyo alikuwa anasema kwamba hata watu waseme wanachotaka kusema, lakini hamna mtu ambaye is well deserving kwenye position ambayo yupo Nicki Minaj sasa hivi, umeona eh? Na pia rapa mwingine kutoka huko huko Marekani, rapa Eve, alitoa documentary hivi karibuni, na kwenye documentary hiyo Nicki Minaj alimpa sifa zake na kuongelea kuhusu impact ambayo Eve alikuwa nayo kwenye rap au hip hop ya Marekani, na pia vile vile Eve alimpa maua yake Nicki Minaj na kumwambia kwamba she's one of the best, yani ni mmoja kati ya rapa wakubwa sana Marekani na wanahitaji kuwepo kwenye position ambayo wapo sasa hivi. Sasa kumekuwa kuna gossip nyingi sana na ugomvi mwingi sana kwa Nicki Minaj na rappers wengine ikiwemo Megan, Ice Spice, Coi Leray na wengine wengine wengi, umeona eh? Na wote wao walikuwa wakiongea kwamba labda Nicki ana wivu au mambo kama hayo na hastahili kuwepo kama alipokuwepo, lakini kwa vitu vya kawaida tu au opinion yangu mwenyewe, sidhani kama kuna rapper mwingine ambaye anastahili kiti au accolades ambazo Nicki Minaj amezipata kwa entire career yake, kwa muda mfupi wa career yake aliyoifanya, lakini amefanya kitu kikubwa sana na amefanya mabadiliko makubwa sana kwenye game ya mziki. Na ukiangalia rappers wengi sana ambao wanakuja sasa hivi wanamwangalia yeye na kutaka kuwa kama yeye au kufikia kwenye levels ambazo amezifikia Nicki Minaj, au sio? Kwa hiyo guys, legends inabidi tuwape maua yao. Unajua eh, unajua unaweza ukasema ambacho unataka kusema, labda celebrities au wasanii ambao ni chipukizi au ndo wanaanza anza kuhit kwa sasa hivi, wanajifanya kwamba wenyewe ndio wenyewe, umeona? Lakini legends, bila legends wewe usingekuwa pale, whether you like it or not. Wali inspire wewe kama walikuinspire wewe kama msanii kufika ulipo, cause wenyewe walikuwa hawana access ya vitu vingi ambavyo sisi tunavyo sasa hivi. So guys, ulikuwa na Bongo Buzz. So kama kawaida Bongo Buzz tutazidi kuku update, na vile vile unaweza kutupata kwenye social media zetu at EXL Media TZ kwenye Instagram, TikTok na Facebook. Alafu kwenye YouTube unaweza kutupata at EXL_media. Na pia vile vile host wako unaweza ukanipata Instagram at ts_emilove. Stay tuned, we're gonna keep you updated. Achia comment yako hapo chini na tutakurudia, au sio? Ciao.